Kamanda wa polisi wa mkoa wa Mara, kamishina msaidizi mwandamizi Absalom Mwakyoma amesema watu hao wamekamatwa baada ya kuhusishwa na tukio ambalo limetokea usiku wa kuamkia jana katika vijiji vya Nyamitwe na Kasaunga wilayani Bunda, baada ya kuwakamata wanawake hao kwa nyakati tofauti kisha kuwakatakata kwa mapanga kabla ya kuwachoma moto. Kamanda Mwakyoma amewataja wanawake hao ambao wameuawa kwa imani za ushirikina kuwa ni pamoja na Biteruka Biseko mwenye umri wa miaka 51, mkazi wa kijiji cha Nyamitwe Ibiri, Bi cha Usiku Rubisha mwenye umri wa miaka 73 na Bi Mugara Manyama mwenye umri wa miaka 75, wote wakazi wa kijiji cha Kisaunga. Hata hivyo, Kamanda Mwakyoma amesema kuwa wanawake hao wameuawa kikatili na wananchi waliopiga yowe wakiwatuhumu kuwa ni washirikina kwa madai ya kumchukua kichawi ndugu yao Daudi Msamsoni aliyekufa katika ajali ya gari hivi karibuni baada ya kugongwa akiwa akiendesha pikipiki.
Kilichotokea baadaye hivi siku za karibuni, kukazuka jambo moja kwamba marehemu anaonekana hapana gongea na anatembelea hata jamaa zake. Basi wakasafiri wakaenda mahali kwa mganga wa kienyeji ama hawa hasa watobo watobo, wakazusha la kuzusha ambalo limepelekea hii maafa haya, kwamba wahusika hawa ndio ambao wamehusika na kifo cha huyo ndugu yao Daud, na kwamba yeye amefanywa kama msukule yupo.
Katika tukio hilo la kinyama, wananchi hao pia wanadaiwa kuteketeza kwa moto nyumba tano za wanawake hao na wengine ambao walinusurika kuuawa baada ya kupata taarifa kisha kutoroka, huku moto huo pia ukidaiwa kuteketeza kila kitu ndani ya nyumba hizo za wanawake hao. Mimi ni George Marato, ITV, Bunda.